Sasa mwili, nafsi na roho, kumbe vikutwe vizima pasipo nini?
Kosa.
Pasipo kosa. Haleluya!
Siku Yesu Kristo atakuja.
Uko na mwili na tunaanza sasa somo yetu kwa hivi vitu tatu. Una mwili, eske kweli mshakulu uko na mwili? Ulisaka pata mafundisho juu ya mwili? Unatembeaka na mwili, unajua mwili? Kuna Mungu mwenyewe alisaka kufundisha mwili yako ni nini. Acha kwa leo na kwa mchana wa leo utembee, upende usipopenda, ujue ke kama uko na mwili, ndiyo mwili inaikalamo kitu kimoja kinaitwa kufa. Upende usipopenda, utafanyaka nini?
Nitakufa.
Ni bongo, ni kweli?
Kweli.
Mimi nataka niwaambie, wakati ye Mungu mwenyewe atakapotoka alete salama, hauwezi pata salama kama hauna mafundisho ya kutoka mbinguni.
Amen.
Na mafundisho ya kutoka mbinguni egale inakuleta ikisema una sehemu tatu kubwa, una sehemu tatu kubwa. Cha kwanza ni nini? Ni mwili.
Mwili.
Na kudunia nzima hakuna mwenye hana nini,
Hana mwili.
na miili hautapataka mwili watatu, miili ni miwili peke yake. Kuna mwili ya kike na ya nini.
Na ya kiume.
Hauwezi kuwa mulie nete useme mi haniko mwanaume wala mi haniko nani, haniko mwanamke. No, ni vitu vingapi? Na venye wako hapa, mwenye ni mwanamke anajijua mwanamke na mwenye anajijua mwanaume ni nini? Ni mwanaume.
Anajijua mwanaume.
Lakini ye mwanaume na mwanamke utembee mumasiku zenye utaishi, kumbe na uko natangazia mwili uti mwili upende urefuke ufupike, ndiyo mwili unenepe ugonde, mwili ukurumbuke utereze. Inga tereza, tembea, nenepa, refuka, lakini eserte juru engoniko nakuya utafanya nini?
Mwisho, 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 mwisho kufa.
Utakufa.
Oh Yesu. Kweli ile.
Sawa. Utajivunia nini? Ni mwili utajivunia?
Hakuna.
Mwili ni wa kukufa. Hata ukuwe Tshisekedi wa Republika utafanya nini?
Kufa tu.
Nabo Mobutu bako wapi?
Wapi kufa?
Nabo Kamungele bale hayi?
Kufa.
Na weyi?
Kufa.
Oyo angale tobuhaka bomobunyuka yo yotawete mubiri kundi yotawete mubiri syandi syahola. Nebo siku bane kuno inga baba nibyo tukabuga bakashera bate
Wakande hola.
kashahola.
Kashahola.
Ni bongo?
Ni kweli.
Si ni kweli?
Kweli ile.
Na saa Mungu mwenyewe anasema kumbe sasa mwili uchungwe. Utachunga mwili wako kwa sababu uliisaelewa ke ni mwili wa kufanya nini? Wa kukufa. Chiwerewere asiyejua ke mwili yake ni ya kukufa, atatembeaka mumwili hivi akifikiri ni wa huku wa milele. Bongo. Mwili ni ya nini? Ni ya Mungu.
Ya kufa.
Acha nikuambie, na mbele mwili haiyakufa ni mwili ya haya, ni mwili ya kunuka, ni mwili ya kuoza, na ile ni maprincipe.
Aha. Hiyo.
Ukigusa na saa hii teritulo momasa kwa wawe neryo uyirie byala byukumanindo ngasi ndio wakukakuma na saa hii nitenda kokatandika lero sundera masakwa ebyala byomu masakwa wabene omo wande awawo ngateripi
Awaye. Yo.
utia mikono munini mumakwapa, utie kumapua, utasikia pua iseme tyobuhanya bwabirira buti bwabirihika. Hivi mimi nataka nikuambie niseme, uko na mwili, mwili uielewe, ni mwili ambayo inatembea. Uokoke, usipookoka, Utajirike, usipotajirika, uwe mukama wa mubunyuka, nitwe bahunda b'omo bunyuka, sie bote utaratibu, kila mmoja atafanyaka nini? Atakufa.